Unajua issue ni kwamba unapokuwa mchezaji unajua scanning ni tabia, sio skills. Ni tabia ya mtu. Sijui unanielewa?
Yani kuangalia.
Yani kuwa una scan, na ukiwa kiungo, moja sifa ya kiungo pia ni kuwa na huo uwezo wa kufanya scanning hata ukiwa unacheza center back. Kwa nini tuna scan tukiwa uwanjani? Kwanza ni kujua kwanza sehemu salama ya kupeleka mpira ni wapi, lakini pia kujua opponent wako yuko wapi. Kuna mtu anakuja kuja kuleta pressure kwenye mpira wako. Sawa? Unatakiwa ujue huyo mtu yuko wapi. Sasa unapokuwa huna uwezo wa kuscan, una receive mpira haujui wakati huu unakuwa haujui wapi unapeleka mpira. Ndio yule mtu anakuja na kutia pressure, anakuja kupeleka mpira sehemu ambayo haikuwa sahihi. Mfano kwa position ambayo alikuwa nayo, angekuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya kile, lakini yule amepiga pass kwenda kwa goalkeeper akiwa na anticipate kwamba kutakuwepo na goalkeeper. Hakuweza kuskani kujua kwamba goalkeeper amesimama wapi, kwa sababu angekuwa anajua goalkeeper kasimama wapi, ingekuwa easy yeye kumpelekea Diarra sehemu ambayo alikuwepo, lakini yeye amepiga back pass akiwa anajua kwamba Diarra atakuwepo golini, lakini alikuwa na option nyingine pia kupiga square pass kwenda pembeni, kwa sababu angekuwa na uwezo wa kuscan, lakini kwa sababu level yake ya kuscan ni ndogo, anacheza kwenye eneo ambalo hawezi kuwa comfortable, imekuwa ni ngumu kwake, na ndio maana tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na issue ya misingi ya academic na vitu kama hivyo. Leo hii pale hakuwa na pressure yoyote. Unatarajia huyu mtu akiwa anacheza kwenye mazingira ambayo yana pressure kubwa, kama tu unashindwa kuscan kujua nipeleke wapi mali. Ukicheza kwenye mechi ambazo zina pressure kubwa, mashabiki wanapiga kelele, maana yake usitarajie kupata accurate pass kutoka kwa huyo mtu wakati mwingine. La, atapiga pass nyingi sana kwenda nyuma, wakati timu inatakiwa iende wapi? Iende mbele. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo ndani yake, na mimi natamani watu waone lile eneo, huwezi kupata ubora wa Andabwile. Mimi nishawahi kukaa na watu wa karibu wa yule mtu, haenjoy kucheza kwenye eneo la center back.
Na hata bila kukaa karibu na mtu.
Unamshinda na unampita mlinda mlango Djigui Diarra. Ilianza pasi kwa Max Nzengeli na Azizi Andabwile akidhani yuko sehemu sahihi, akapiga pasi ambayo badala yake ilikuwa ni goli la kujifunga na si mpira wa kurejesha kwa mlinda mlango Djigui Diarra. Goli.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.